Wakishika watoto wa mhubiri, kwa sababu ni baba yao, kuna kitu kitakuwa kinapotea. Lakini mhubiri akijua, atajua, hata ruhusu spirit yake iende chini. Sasa walishika huyu mama, ni mama mzuri sana. Unasikia ni kwa sababu anasaidia. Kwa nini wanasaidia watu? Sasa mimi hii kiwanja, minister mzima alisema aachiwe Ng'ang'a. Minister wa government alisema aachiwe Ng'ang'a. Sitaki niongee sana, maana mlisema nitaongea, lakini matendo yangu itaongea. Hata nikiwa kwa kaburi, nimetumwa na Mungu, na wewe umetumwa na shetani. Wewe umetumwa na shetani. Wewe, mimi nakuonya tu, nikwambie hii ukubwa ina kiburi sana, na hizi pesa ziko na kiburi, lakini usikose nafasi ya Mungu. Na kuonya uende ukatubu dhambi zako, utubu dhambi zako na utubu hiyo kiburi. Nakwambia kama wewe mtoto mdogo, hata hujafika 50, nilipewa jina lako, mi nakuonya kama kuhani. Mungu anasema nikikutuma ukamkanye mtu ukose kumkanya, akikufa nitakuuliza. Mi nawaambia tafuta njia ingine ya kucheza, wachana na madhabahu, sawa? Na sasa sitaongea na wewe tena, hiyo mambo nimemaliza, sitaitaja tena hiyo mambo. Sasa wacha tukutane kwa anga. Vita vyetu si vya damu na nyama, tunapigana na maroho wale wabaya, na ndio manake nimekataa. I swear before God, nitatuma jeshi kama wanakuja kushika mke wa mchungaji ndio kanisa isiendelee. Sasa mimi nita revenge, nita revenge before your 2027, give me time. Kama wao wanaweza wakafanya hivyo, kama wao wanaweza wakafanya hivyo, kwani sisi hatuwezi tukashika? Wao washike mhubiri, sisi hatuwezi kukashika. Mtu yote anapea shetani nafasi. You are giving the devil your heart to stop this gospel. My friend, your days are numbered. No matter who you are. Tulikuwa na Michuki, alitufungia akasema speaker isiende 80. Ye mwenyewe hakufika 80. Alisema serikali inaweza kukutoa meno na ikwambie uende ukachukue P3. Michuki, kama hukujua, alivuma. Sasa ukitaka vizuri, ukitaka kisirani, edea njia hiyo, unaedea. Hutaacha hata mtoto. Hautaacha hata mtoto. Na hiyo mali yako yote italiwa na watu. Respect God. This is not my kiosk. Hakuna mahali imeandikwa mimi sitazikwa hapo. Ni madhabahu. Na kama wewe ni wa devil worshiper, ni wa Illuminati, tutapelekana na nyinyi. I swear before God, wewe hujui, mimi najua. Nitakukuta paka kwa kitanda. Nimemaliza hiyo. Nasema hivi, viewers wherever you are. Sometimes hata nikitaka kunyamaza inakataa. Hata nimeomba Mungu aniodolee hiyo mimi na amekataa kuniondolea. Sijui vile nitafanya. Sababu mimi siwezi kukubali kazi ambayo Yesu ameanzisha ndani yangu from 1989 up to date, wakati inamalizia sasa mtu aje aiharibu nikiwa kwenye hii madhabahu ya juu hivyo. Tuende namba nyingine.